Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qurrata a'yunina wa nura qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-kafirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha tena kwa siku ya leo kufika katika darsa yetu ndani ya msikiti wetu, tukikutana na vipenzi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni fursa kubwa hii ametupatia, na twataraji fursa kama hii asitukoseshe, na tukiikosa hapa duniani tusiikose kesho peponi insha Allahu Ta'ala. Na kama tulivyosikia, darsa kama hii ni darsa alikuwa Sayyid al-Walid akiendelea nayo, na baada yake wakashika wazee wetu na ndugu zetu akiwemo Al-Habiba Said Muhsin Al-Aidarus Abu Alama na ndugu yetu Said Ishaq Al-Mu'taman. Lakini dunia fama tadumu ala halin takunu biha, dunia huwezi kudumu katika hali yoyote utakao kuwa nayo. Fala huznun yadumu wala sururun wala usrun alaika wala rakhau. Alimamu Shafii akwambia dunia hakuna huzni yenye kudumu wala hakuna furaha yenye kudumu. Oza leo ukawa na huzni, kesho ukawa na furaha. Leo uko na furaha, kesho ukawa na huzni. Wala hakuna uzito wala usahali moja kwa moja. Eweza leo hali ikawa mzito, kesho hali ikawa rahisi, ikawa ni sahali. Lakini wa ardhullahi wasi'atun walakin idha nazala alqala dhaqa alfadau, ardhi ya Mwenyezi Mungu iko wazi, ni kunjufu, ni kubwa, lakini qala ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ikiteremka, basi hakuna lolote, hakuna ardhi itakayokuhifadhi. Hawa wawili ambao kwamba tumewakosa karibuni, As-Said Muhsin Al-Aidarus alikufa wapi? Kufa Dar es Salaam, amekwenda kwenye da'wa zake na nini akafariki huko. Sayyid Ishaq Al-Mu'taman amekufa wapi? Al-Qahira, Misri, Cairo. Ndio dunia hii. Maiti hukuita pale ambao kwamba ataka kukuchukua. Kwa hivyo wao Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi Mwenyezi Mungu ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Ikhwat al-iman, maudhui ambayo kwamba leo tunataka kuzungumza ni katika maudhui ambayo kwamba twaendelea nayo katika darsa zetu za Ramadhani, nayo ni maudhui ya swala. Maudhui ya swala tumejaribu kueleza kila sehemu kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia. Leo tunataka kueleza swala za sunna.
Swala za sunna. Sisi ummati Muhammad tumepata bahati Mwenyezi Mungu kutuwekea faradhi kisha akatuwekea sunna. Faradhi ni zile swala tano ambazo kwamba zajulikana, na zisokuwa zile swala tano ni swala za sunna. Na kwa nini tuswali sunna? Na kwa nini tuwekewe sunna? Kwa sababu nyingi, lakini katika jumla ya sababu ya kuwa sisi tumewekewa sala za sunna ni kuwa sunna ni jawabiru lilfaraidhi fil akhira. Sunna kesho akhira itakuja iunge faradhi. Ikiwa umeswali faradhi, ile faradhi haikukamilika, sasa kesho siku ya Kiyama kutakuja sunna iikamilishe faradhi. Kwa nini kusema fil akhira? Kwa ajili usije kuwa wewe hukuswali faradhi duniani ukasema nimeswali sunna. Sunna ni jawabir lil faraidh. Wewe alfajiri huswali ukasema lakini nimeswali witri na witri itaunga alfajiri, nimeswali tarawehe, tarawehe itaunga adhuhuri. La, duniani hakuna faradhi, ni pahali pake na sunna iko sehemu yake. Lakini kesho siku ya Kiyama mtu akiwa amekuja na faradhi zake zilokamilika, ameswali swala zote za faradhi, kwa ajili hakuna udhuru wa mtu yoyote kuacha faradhi. Sasa umekuja, pengine kuna upungufu, pengine kuna upungufu. Upungufu kama huo utakamilishwa na nini? Zile sunna ambazo kwamba twaziswali. Lakini hayo ayajuae nani? Mwenyezi Mungu. Hayo ayajua wewe, swali tu sunna. Sababu ya pili, twaswali sunna kwa kuwa sisi twataka tupendwe na Mwenyezi Mungu. Twataka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atupende. Kwa ajili yoyote mwenye kudumu kuswali sunna katika maisha yake, Mwenyezi Mungu humjalia mtu kama yule akawa ni walii. Ukitaka kuwa walii, swali sunna kwa wingi. Ukiwa wewe watamani kuwa walii, kuna mtu atamani kuwa walii hapa? Bila shaka sote twatamani kuwa mawalii, eh? Sasa swali sunna kwa wingi, na ndio utaiona hadithi al-Qudsi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema nini? Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Kwanza ameanza hivyo, mwenye kumpiga vita walii wangu na mimi nitampiga vita yeye. Kwa nini kwanza hivyo? Kwa ajili ya mbele atakayokuya, ambayo kwamba ya kuonesha ni nani huyu wali. Hadithi ndefu tushaieleza. Mwenyezi Mungu akasema, mja wowote, binadamu yoyote, Muislamu yoyote hajikurubishi kwangu kwa mfano kulifanya lile ambalo kwamba nimemfaradhia. Wewe ukiswali faradhi umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukifunga faradhi umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukenda hija za faradhi, ukifanya mambo yoyote ya faradhi, huwa umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa zile faradhi ukitosheka nayo utakurubia, lakini kuna wengine watakuja kukupita. Na kila mmoja hataki kushindwa katika mambo ya kheri. Kawaida binadamu huwa hataki kushindwa katika mambo mengine. Ukishindwa, mtu akikushinda kwenye utajiri usimlalamiki, mwache tu. Mtu akikushinda kwenye dunia mwache, lakini usikubali mtu akushinde katika mambo ya Mungu. Usikubali mtu awe kwa Mungu uko karibu zaidi kuliko wewe. Usikubali mtu kwa mtumi awe karibu zaidi kuliko wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu asema, wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na mtu haachi kuwa ajikurubisha kwangu kwa sunna, Ikawa wafanya sunna katika saumu, no sunna katika sala, no sunna. Natija yake nini? Mwenye kuswali sunna sana, hata uhibbahu, mpaka nimpende. Ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu, swali sunna, funga sunna, toa sadaka za sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Na faida ya kupendwa na Mwenyezi Mungu ni nini? Binadamu akikupenda waweza ukafikiria mimi binadamu anipenda kwa ajili ya jambo fulani fulani fulani. Mimi Mungu amenipenda, akinipenda Mungu nitapata natija gani katika kupendwa na Mungu? Mwenyezi Mungu anambia kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Mimi nikimpenda mtu, Mwenyezi Mungu akwambia mimi ndo nitakuwa masikizi yake. Haya masikizi yatakuwa Mungu ndio. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa macho yake. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mimi nitakuwa mkono wake. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi nitakuwa mguu wake. Sasa utajiuliza, mimi naswali sunna, nimefika katika daraja hiyo, haya macho yangu yatakuwa ni Mungu, haya masikio yangu yatakuwa ni Mwenyezi Mungu, miguu yangu itakuwa ni Mwenyezi Mungu? La, maana yake Mwenyezi Mungu atakuhifadhi masikio yako usisikie ila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi macho yako usione ila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atahifadhi mkono wako usifanye lolote ila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi miguu yako usitembee ila katika chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na watu wanafika daraja kama hiyo. Mtu akwambia, Imamu Shafi akwambia, mimi sikujaliwa kusoma urongo tangu nijue kwa urongo ni haramu. Ma kadhabtu qattu mundhu alimtu anna alkadhiba haramun. Sikujaliwa kusema urongo kabisa kabisa kabisa, kuanzia nijue kwa urongo ni haramu. Kwa nini aweza hivi? Je, mimi na wewe tujiulize, twaweza? Sio katika umri wako, katika siku yako, pengine hata katika siku yako hivi sasa, kuanzia utoke sasa mpaka kwenda kulala, waweza kukaa bila kusema urongo? Ikiwa huwezi, kwa nini huwezi? Umejiweka mbali na Mwenyezi Mungu, umejiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Lakini ukijiweka karibu na Mwenyezi Mungu, ule ulimi wako wenyewe utakataa kusema urongo. Ndo huyu huyu Imamu Shafi, ilifika wakati hifadhi yake ilikuwa ngumu. Hifadhi yake ilikuwa, wewe ukimsikia Imamu Shafi usifikiri ni mtu alikuwa sokoni manamba, lakini mtu sikia Imamu Shafi kwamba Imamu Shafi kwani ni nani? Imamu Shafi na mimi si sawa sawa tu bwana, yeye ni mtu na mimi ni mtu. Hey, Imamu Shafi alikuwa akipita kitu mara moja ashakihifadhi. Asema kila kitu nilokisikia na nilokiona nimekihifadhi. Hondo Imam Shafi aliinuka baadhi ya siku ikawa hifadhi yake imekuwa dhaifu, imekuwa dhaifu, sivyo vile anavyohifadhi kila siku. Akaenda kwa shekhe lake ambayo kwamba ni Waqi', akaambia Waqi', nimeona ajabu, mmeinuka siku hizi naona hifadhi yangu si kawaida, hifadhi yangu si kawaida, imepungua. Waqi' akaambia kuna jambo lolote la maasi ulilolifanya? Akaambia sina maasi niliyoyafanya, sikumbuki kufanya maasi, sikumbuki kufanya maasi. Hebu jue swala hilo tujiulize mimi na wewe leo tu Ramadhani, wacha mwezi mwingine. Leo Ramadhani, hukumbuki kufanya maasi? Hukumbuki kusema urongo? Hukumbuki kuangalia haramu? Hukumbuki kusikiza la haramu? Hukumbuki kula haramu? Lakini Imamu Shafi amwambia shekhe lake, mimi sikumbuki kufanya maasi. Akamwambia fikiria vizuri. Akamwambia kafikiria Imam Shafi mpaka akamwambia nimekumbuka. Umekumbuka nini? Asema kulipita mwanamke nikamwangalia miguu yake. Alipita mwanamke akamwangalia, tena sikukusudia, akaona bahati mbaya miguu. Na wanawake wa Kiarabu zamani katika miguu wanavaa zile kama shanga zile, njuga zile wanavaa. Basi alipopita macho bahati mbaya akaona mguu.
Waki akaambia sababu ni hiyo, hii hifadhi yako kupungua, wewe umeangalia mguu wa mwanamke. Sisi hifadhi zetu tutakuwa ziwe namna gani? Ndo akasema shakautu ila waqi'in su'a hifdhi farshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Huyu ameona mguu wa mwanamke. Mimi na wewe ambao kwamba hatuoni raha mpaka tuone wanawake 20 kwa siku uso wao, kisha utaka uwe na hifdhi, kisha utaka uwe walii. Utafika wapi katika walii? Sasa swala za sunna au mambo ya sunna yoyote utakayofanya hukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na wakati ukikurubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuhifadhi, huwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada hapo Mwenyezi Mungu hukupatia zawadi. Zawadi utakazopewa nini? Wala insaalani la u'tiyannahu. Mtu akisha kufika hali hiyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, mpaka mwisho wa hadithi, akiinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, hapo hapo kabuli iko. Ndo hao tunawaita nani? Mawali. Wala inistaadhani la uidhannahu, na akisema ya Rabbi ni hifadhi, mimi lazima nitamuhifadhi, tena wakati ule ule kabla mikono haijateremka. Sasa haya tukiyasoma na haya tukayajua, utajua umuhimu wa wewe kutaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na ukiyajua haya na ukawa huko karibu na Mwenyezi Mungu, utajua mimi matatizo ni kitu fulani, mimi niko mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hanihifadhi, mimi sina sunna. Hizo faradhi zenyewe ni bahati nasibu. Faradhi yenyewe kuswali ni kwa nguvu, lakini sunna sina kabisa. Kwa hivyo ikhwatal iman, sisi tumewekewa sunna kwa ajili zile sunna ziwe ni faida kwetu sisi, ni faida kwako wewe. Mtu asokuwa na sunna ni maana yake amejikosesha faida kubwa sana. Na sunna ziko vigawanyo vingi na sunna ziko nyingi, lakini leo tutaeleza baadhi tu zile ambazo kwamba ni muhimu, na zote ni muhimu, lakini kuna vingine hutaki kukosa. Nyingine haitakikani wewe kama Muislamu ukose sunna kama hizo. Sunna zagawanyika mara mbili. Kuna sunna nyingine ni sunna ambazo kwamba zaswaliwa kwa jamaa, na kuna sunna nyingine ni sunna ambazo kwamba haziswaliwi kwa jamaa. Sunna inayoswaliwa kwa jamaa kubwa ni idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri, idi ya kuchinja na idi ya kula. Idi hizi mbili ndo idi zetu Waislamu. Tunao Idul Adha, idi ya kuchinja, sawa, yaitwa Idul Adha na jina jingine huitwa Al-Idul Akbar, idi kubwa, lakini haina jina ya kuitwa Idul Haji, haitwi Idul, si idi ya hija, kwa ajili yule mwenye hija mwenyewe ndiye kwenye hija haswali idi. Kwa hivyo ni Idul Adha au Idul Akbar. Na idi nyingine ni Idul Fitri. Idul Fitri ni hii ambayo kwamba sisi baada ya kufunga twaswali idi, na hizi idi zote zinao sharti zake, zinao namna yake, zaswaliwa namna gani na utukufu wake ni namna gani, hatuna haja ya kuzieleza. Na swala nyingine ambayo kwamba ni sunna lakini huswaliwa jamaa ni alkusufaini, swala ya kupatwa mwezi na jua. Wakati mwezi ukipatwa, wengine wasema ukishikwa, na wakati jua likipatwa au likishikwa, kuna swala huswaliwa, inaitwa salatul kusufaini, swala ya kupatwa mwezi. Na hii ni sunna kubwa sana, Mtume hakuacha sunna kama hii kuiswali. Nayo ina sharti zake, ina fadhila zake, enao utukufu wake, na ukiswali kwa ukamilifu ina urefu wake. Manake sunna yake taka uswali mpaka lile jua liachwe, au uswali mpaka mwezi uachwe. Swala nyingine ambayo kwamba ni sunna ya swaliwa jamaa ni salatul istisqai. Salatul istisqai, swala ya kuomba mvua wakati mvua hainyeshi, mvua imekuwa na matatizo, watu hawapati mvua, basi wakati huo huswaliwa salatul istisqai. Na salatul istisqai ina sharti zake, na salatul istisqai ikiswaliwa kwa masharti yake, basi wallahi lazima mvua itanyesha. Wallahi lazima mvua itanyesha, lakini iswaliwe si hivi hivi tu. Si tutangaze kesho twendeni tukaswali salatul istisqai, twaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatupa akitaka, lakini ukaswali kwa sharti yake, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, mvua itanyesha. Na katika sharti zake nini? Katika kila mmoja awe hakuna alomdhulumu mwenzake, iwe hakuna mtu alomdhulumu. Kitu kikubwa ni hicho, raddul madhalimi, kuregesha dhulma, kuzegesha. Wewe umemdhulumu mwenzako, regesha mpaka nyote mseme jamani, hapa hakuna mtu alomdhulumu mwenzake chochote. Kisha watu wafunge siku tatu kabla ya kutoka kwenda kuswali, kisha watoke na nguo ambazo kwamba ni za unyenyekevu, nguo ambazo kwamba za zamani zamani na mambo mingi. Mutoke na watoto wadogo, mutoke na wazee walioko vitandani, mutoke na wanyama, mchukue mbuzi, ng'ombe, mutoke nao mwende katika kawanja, kisha muswali salatul istisqai, na kupatikane ahlul baiti, na kupatikane ahlul bait, manake kupatikane sharifu katika hiyo swala. Na ndio sunna aloifanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hakuna wakati wa kuieleza. Kisha kuombwe sema, kisha Mwenyezi Mungu asijibishe, lakini kwa sharti zake hizo. Ukiswali kwa sharti zake kama hizo, basi mvua itanyesha tu wakati ule ule na siku ile ile. Hizi ni sunna ambazo kwamba tusannu lahal jamaa, ni sunna uswali kwa jamaa. Sisi alhamdulillah salatul Eid hatukosi, na ndio kuambia ulamai katika sunna zote zenye kuswaliwa kwa jamaa, sunna bora ni nini? Eidaini. Kwa sababu gani? Mtume hakukosa, na ni sunna yenye wakati, yajulikana wakati fulani. Kisha ni kusufaini, Mtume pia hakukosa. Kisha ni istisqai, kwa ajili baadhi ya ulama wasema hata istisqai ni dua tu, haina haja ya swala. Sasa Eidaini tusikose, na bila shaka hatukosi. Idaini wa tayari tushanua nguo mpya na nini, wa hatuwezi kukosa hiyo. Tutafurahikia kwa Ramadhani imemalizika. Sasa wale waliokubaliwa wafurahikia kwa kuwa minal faizina minal makbulina, na wengine ambao kwamba ni wazito kufunga wafurahi, sasa tunaanza kula. Sasa hatukosekani katika Eidaini. Kusufaini saa nyingine yapatikana hata watu hawana habari, kupatwa mwezi na jua, na istisqai huswaliwa kwa amri ya kiongozi. Hizi ni sunna baadhi ambazo kwamba huswaliwa kwa jamaa, na kuna sunna ambazo kwamba zafuata faradhi, asunanu tabiatu lilfaraidhi, sunna ambazo kwamba zafuata faradhi. Manake baina ya faradhi imma kabla au baada kuno sunna za swaliwa, imma kabla au baada kuno sunna za swaliwa, na sunna hizo ni bora sana, na sunna hizo ni tukufu sana. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa na nafasi usikose kuswali sunna kama hizo. Ukimaliza swala ya faradhi, kuja msikitini mapema, swali msikitini. Ikiwa nyumba yako iko karibu na msikiti, swali nyumbani. Manake Sunna bora zaidi ni kuswaliwa wapi? Zile ambazo kwamba hazisuniwi jamaa. Afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, bora ya swala ya mtu ni kuswali nyumbani kwake, ila swala ya faradhi. Lakini sasa si tujiulize, ukitoka msikitini utaswali nyumbani? Sasa ikiwa huwezi kuswali, ingia msikitini mapema kabla ya dakika 10 uswali kablia zile ambazo kwamba tutazitaja, na ukimaliza usiwe na haraka, kaa msikitini uswali baadia. Ni thawabu kubwa utakazo zipata. Lau utaweza kuswali nyumbani kwako ni uzuri zaidi, lakini wapi tutaweza? Ho udhu unaushika hapa msikitini, tukitoka mlangoni umwachia msikiti wenyewe. Kwa hivyo hapa hapa msikitini patiliza uswali sunna zako. Na katika sunna zote hakuna sunna bora ambazo kwamba ni tabia lilfaraidh kama rakaat alfajri, raka mbili za alfajiri. Kabla salatu alfajri kuna raka mbili za swaliwa. Zile raka mbili zinazoswaliwa zaitwa rakaat alfajri, raka mbili za alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rakaat alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani ya dunia. Raka mbili alfajiri usikose. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna sunna aloishikilia kwa nguvu kama raka mbili za alfajiri. Mpaka Mtume akasema la tatrukuha, msiache hiyo swala, walau taradatkumul khailu, hata mkiweko ndani ya vita, hata mkawa ndani ya vita, msikose raka mbili za alfajiri. Hizi ni raka ambazo kwamba zina fadhila. Ikhwa, ndugu zangu, ikiwa mtu haswali raka mbili alfajiri, tusikose hizi raka, tuswali. Faida yake, leo kama utaikosa dunia yote, utapata raka mbili za alfajiri, kwako ni bora kuliko dunia. Na raka hizi sharia yake ni ziwe fupi, isiwe ndefu. Fadhila yake nkubwa, lakini zataka ziwe hafifu. Usome baadhi ya sura, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu. Ulama yasema usome kuna aya nyingine, wengine useme usome alam nashrah na alam tara. Ulama watuambia mwenye kusoma hizi mbili, mwenye kusoma alam tara na alam nashrah, zote zaanza alam, katika raka mbili za alfajiri, basi Mwenyezi Mungu humuhifadhi na maradhi mingi. Man qaraa alam wa alam lam yusibuhu alam. Man qaraa alam wa alam lam yusibuhu alam. Mwenye kusoma alam tara na alam nashraha, basi hapatikani na uchungu, hapatikani maradhi mingi humwe. Na kuna watu wanao tajriba, baada yake njoo tutakwambia kuna maradhi fulani akikupata ukisoma hizi yatakuondoka tu, katika raka mbili za, lakini ino masharti yake. Kwa hivyo usome, ndio baadhi ya ulama kwambia uzuri, ukitaka waweza raka ya kwanza usome alam nashrah na qul ya ayyuhal kafiruna, raka ya pili usome alam tara na qul huwallahu, lakini usikose kuswali raka mbili za alfajiri. Na imekuja mtu ambaye kwamba ni kawaida kuswali kisha siku hiyo akachelewa, unazilipa. Waweza ukaswali kulipa kwa utukufu wa raka mbili za alfajiri. Hii ndio ya kwanza. Ya pili, wa arba'un qabla dhuhuri, na raka nne kabla ya adhuhuri, wa rakaatani ba'dahu, na raka mbili baada adhuhuri. Ukaswali raka nne kabla dhuhuri. Na ulama wetu wa madhhabi ya alimamu Shafi wasema katika hizi raka nne, mbili ni katika sunna ambazo kwamba ni muakkada na mbili ni sunna ambazo kwamba si muakkada. Sunna ziko sampuli mbili hizi za swala. Kuna nyingine ni muakkadat na kuna nyingine ni ghairu muakkadat. Muakkadati ni ngapi? Ni 10.
Hizi rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili kabla dhuhuri, rakaa mbili baada dhuhuri, rakaa mbili baada almaghribi, rakaa mbili baada alishai, zitaelezwa mbele. Kwa hivyo, lakini kwa uzuri zaidi uswali rakaa ngapi? Nne kabla dhuhuri na mbili. Mwenye kuswali raka nne kabla dhuhuri, mtu kama huyo haumpati moto. Mwenyezi Mungu atamharamishia mwili wake na moto. Kaswali kila siku raka nne kabla dhuhuri. Wa arba'un qabla al-asri, na raka nne ambazo kwamba zaswaliwa kabla ya salatul asri. Ndio Mtume asema rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an, Mwenyezi Mungu amrahamu mtu ambaye kwamba kabla al-asri ataswali raka ngapi? Nne. Wewe kila siku kabla al-asri ukaswali raka nne, basi wewe dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa rakaatani ba'da al-maghribi, na raka mbili ba'da al-maghribi, kwa hadithi ndefu ziko, wakati hausaidii. Kisha na raka mbili baada al-isha. Hizi ni sunna ambazo kwamba mimi na wewe hatutakikani tu tuzikose. Muko na mimi ikhwatal iman? Sunna ngapi? Ya kwanza raka mbili kabla fajiri, hiyo ndio usikose kabisa, hiyo usikose kabisa. Raka mbili kabla, raka nne kabla dhuhuri. Ukiwa umechelewa swali mbili usikose. Raka mbili baada dhuhuri, raka mbili nne kabla, raka mbili baada na raka mbili baada isha. Tuko pamoja? Tuko tayari kuziswali hizo? Insha Allah. Tuteni nia tuswali. Na ukiswali Ramadhani unapata thawabu za faradhi, lakini na malanti baada Ramadhani pia usikose kuswali. Maana yake ukiswali raka hizi wewe utakuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Katika sunna nyingine ambayo kwamba haitakikani mtu aikose ni swalatul witri, swala ya witri. Mtume asema man lam yutir falaisa minna, asoswali witri si wetu. Sio sema mtume wangu, sisi sote tunasema mtume wetu, sio kipenzi chetu, habibi wetu. Jana umeswali witri? Ikiwa hujaswali wewe wasema ni wako, lakini yeye ashakwambia mimi si wako. Yeye ashakwambia falaisa minna, si wetu. Mtu asoswali witri, mtume akwambia si wetu. Autiru ya ahla alquran, Mtume asema swalini witri enyi watu wa Quran. Bali katika baadhi ya madhhab kama madhhab ya al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, witri kwao ni wajib. Sisi kwetu witri ni sunna muakkada, ni sunna ilotiliwa nguvu, ilosisitizwa, ilokokotezwa. Kiswahili cha kwetu waulizeni wakijua, nafikiri washajua jua kilokoko yani ilotiliwa nguvu. Kwa hivyo usikose witri, na witri wakati wake ni mrefu, ni kuanzia baada al-ishai mpaka alfajiri. Hivi masaa 8 9, wewe huwezi kupata dakika 10 kuswali witri, kuanzia baada al-ishai mpaka alfajiri. Na raka zake ni kuanzia raka 1 mpaka raka 11. Walakin bora zaidi ni uswali raka ngapi? 3. Usiswali moja, swali tatu. Na ukiswali moja ni witri, na ukiswali tatu ni sunna. Usome katika raka ya kwanza sabbihisma rabbikal ala, katika raka ya pili suratul kafiruna, katika raka ya tatu qul huwallahu na qul a'udhu na qul a'udhu. Uzisome hivyo. Kwa hivyo usikose kuswali witri. Na kuna sunna ambazo kwamba ni muhimu sana, si rawatib, haziko katika rawatib, lakini ni muhimu sana. Na katika sunna ambayo kwamba ni muhimu ni qiyamul layli, kusimama usiku.
Afdalu salati ba'da salati almaktubati as-salatu fi jawfi al-layli, bora ya swala baada ya swala ya faradhi ni swala utakayoiswali usiku. Alaikum biqiyami llaili fa innahu da'bu salihina qablakum wa qurbatun ila Allahi ta'ala wa manhatun anil ithmi wa takfirun lisayiati wa matradatun liddai anil jasad. Tumesema swalini usiku kwa ajili faida ya kuswali usiku. Watu wema huswali usiku, kisha ukiswali usiku wawa karibu na Mwenyezi Mungu. Ukiswali usiku yale madhambi yanakukimbia. So wewe utayakimbia madhambi, madhambi yatakukimbia wewe. Sasa ikiwa hutaki kuswali usiku, maana yake wewe hutaki kukimbiwa na madhambi, sawa? Na kukusamehe makosa. Na kuna maradhi hayaponi ila kwa swala za usiku. Hata ukaenda hospitali, hata ukapewa dawa fulani gani, hayaponi. Dawa yake ni swalatu layl. Hii ni swala ya kwanza, mtu asiikose hata kama ni rakaa mbili. Vipi mtu atakuwa ampenda Mtume? Vipi mtu atakuwa na imani katika moyo wake kisha asiinuke usiku akasali hata kama ni raka? Na raka kama hizi ukiziswali ni muhimu usionekane na yoyote, wewe na Mola wako. Ikizidi ni mke wako, mwamshe naye aswali na wewe, basi utaona mambo mingi yaliyoharibika yatatengenea. Swala nyingine ambayo kwamba ni bora kuswaliwa na ni katika sunna ambazo kwamba ni muakkadat ni swalatu dhuha, swala ya dhuha. Na huswaliwa wakati gani? Baada ya jua kutoka kwa robo saa mpaka kabla dhuhuri. Nao kuswaliwa raka mbili mpaka raka 8. Faida yake nini? Ukiswali salatu dhuha raka mbili huwa ni kama uliotolea mwili wako mzima sadaka. Tunajua sadaka yaondosha vitu vingi va madhara, maradhi, sijui nini. Sasa ukitaka kuutolea mwili wako sadaka, hata wale wagonjwa wameambiwa wafanye nini? Dau mardhakum bisadaka, mpeni dawa, wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa, na bora zaidi utoe sadaka bila mukabil. Hapa takafahamu, bora zaidi utoe sadaka bila, ukitoa sadaka, natoa sadaka nia yangu mgonjwa afanye nini? Lakini sisi siku hizi hatutoi sadaka hivyo, mpaka kwanza muite mwalimu apige naami 100 kisha ndo mpe sadaka. Hapa leo umemlipa wewe kwa kazi aloifanya. Manake kwa kwanza Yasini ngapi? 41. Na nini? Taibul Asmai ngapi? 12. Akimaliza pale yuko taabani, kisha akitoka wamfungia fungia pale, wampa kwa siri, mwalimu aona amepata, akifungua 200. Akifungua umempa 200, hata ile nauli haitoshi ya kurudi. Ikiwa hakula vizuri basi bahati mbaya yake. Lakini sadaka ni ipi ambayo kwamba dau mardhakum bisadaka, dua ni dawa ya mgonjwa na sadaka. Lakini usichangamanishe dua na sadaka. Waweza kuichangamanisha, lakini la, sadaka mbali. Mimi sitaki uje nyumbani wala sikwambii umfanye hii sadaka ninaoitoa na kupatia nao nampa mtu masikini kwa ajili ya mgonjwa wangu, yatosha. Sawa? Kwa hivyo na salatu dhuha ni hifdhi ya mwili wako mzima. Na ulama wasema hasa wanawake, mwanamke mwenye kudumu kuswali salatu dhuha, Mwenyezi Mungu humuhifadhi na maradhi mingi, hasa wale wanawake wajawazito wale wanapatikana sijui na twanini umusubiani, sio mambo mingi wanawapatikana. Sasa ukitaka kujihifadhi wewe na kumhifadhi mtoto wako, swali salatu dhuha. Na hadithi iko ala kulli sulama ahadikum sadaka, sawa. Na katika sunna ambayo kwamba ni muhimu mtu asiikose na ni katika sunna zilotiliwa nguvu ni salatu tarawih. Nyuma tumezungumza qiyamu leili, sasa tutazungumza salatu, nitakufahamisha kwa hivi vitu viwili tofauti, eh? Kuna qiyamu leili, kuna salatu tarawih. Salatu tarawih ni hii swala ambayo kwamba sisi twaiswali Ndani ya mwezi wa Ramadhani, haipatikani ila katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna tarawehe katika mfungo mosi wala mfungo pili. Tarawehe iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tarawehe, kuitwa tarawehe ni kwa watu walikuwa wakiswali raka nne kisha wakipumzika. Wanaswali raka nne wakipumzika, mwenye kutoka, mwenye kunywa kahawa, mwenye kwenda kunywa chai, kisha akarudi tena akaswali raka nne. Sasa alipokuwa sisi ni wazito hivi, ukitoka nyumbani utarudi tena? Tupumzike hapa hapa msikitini. Sasa tutapumzika vipi? Tulete dua. Watu wa Maka walikuwa wakipumzika vipi? Kila baada ya raka nne alikuwa akifanya tawafu saba, ndio kupumzika kwao. Piga raka nne, piga tawafu saba. Watu wa Madina walivyoona watu wa Maka ufanya hivi, wao wakazidisha raka. Alimamu Maliki yeye tarawehe raka zake ni zaidi. Ataka kwa nini watu wa Maka swali raka nne kisha ufanya tawafu? Kwa hivyo na yeye akazidisha raka. Sisi huku kwetu ulamai wetu na kote ulimwenguni wanaswali raka nne, wakimaliza sala raka nne wanakupigia dua. Zile raka mbili, fadlu min Allah wa ni'ma wa maghfiratan wa rahma ya wasi'al maghfira, ya Allah, nakwambia kwa tayari ushamaliza, twende ya pili. Piga tena mbili, ukikaa sasa pale la ilaha illa Allah Muhammad, atakaye kwenda kunywa maji ende, atakaye kunyosha mguu anyoshe, atakao kuangalia M-Pesa imeingia hajaingia aangalie. Yani unakupa nafasi zile raka nne, baada pale uangalie ni kitu gani unachokifanya. Zikimalizika zile dua, sasa watu wanainuka wanaswali tena raka nne nyingine. Ndio hii swala ikaitwa salatu atarawehi, kwa ajili kila baada ya raka nne yapumzikiwa. Na ilo walokusanya au alokusanya salatu tarawehi watu wakasali kwa pamoja na kuendelea ni nani? Saidina Umar. Saidina Umar, eh? Ukisoma katika vitabu wa ulama wakwambia Mtume ndo alianza tarawehe, lakini haikuendelea. Lakini Saidina Umar, hakuna wakati wa kueleza, ndiye ambaye kwamba alokusanya watu kwa imamu mmoja msikitini, wakawa watu wanasali salatu tarawih, wanasali salatu tarawih, na imeswaliwa mbele ya maswahaba, mbele ya na hakuna masahaba walomwambia Saidina Umar kwa nini kufanya hili. Wote wakaunga mkono, wote wakatilia nguvu. Na sahaba wakinyamaa katika jambo, ni maana jambo lile limethubutu kutoka kwa nani? Mtume. Ni masahaba wale waswali, na Saidina Umar akawakusanya watu, na baada ya muda Saidina Umar akapita kwenye msikiti akaona kuna taa za waka, makandili ameweka. Saidina Umar asema ni'matil bid'atu hadhi, hii ndio bid'a mzuri. Si bid'a kwa swala, ni bid'a ule mfumo aloweka. Wallati yanamuna anha afdalu, na wale ambao kwamba watalala kisha waswali ni bora zaidi kuliko ambao kwamba wataswali kabla ya kulala. Kwa hivyo swalatu tarawih ni swala ambayo kwamba huswaliwa Ramadhani peke yake, na ndio baadhi ya ulamai waliosema Mtume aliposema man qama ramadhana imanan wahtisaban ni swalatu tarawih. Kwa hivyo usikose kuswali tarawih. Ukiweza kuswali msikitini jamaa, bora zaidi. Ulama wasema ni bora zaidi kuswaliwa jamaa. Hukuweza kuswali jamaa, swali nyumbani kwako. Swali nyumbani kwako. Pengine umeshiba iftari, huwezi kuja msikitini, swali ishai kwa jamaa, kisha toka pumzika. Ikifika saa 7 saa 8 inuka uswali tarawih. Lakini ukija kwa jamaa ni bora zaidi. Je, tarawehe ni raka ngapi? Tarawehe ni raka 20. Tarawehe ni raka ndio aloiweka Saidina Umar na maswahaba wote wakakubali. Wewe usokubali tarawehe raka 20, mswahaba wa nani?
Sayyidina Umar ndo aloweka tarawehe raka 20, na bila shaka hakuweka kwa kuwa kwa akili yake. Shekhe, ukisikia kitu sahaba amekifanya usifikiri amekifanya kwa hivi. Sayyidina Umar atazua tu kwenye swala? Fikra yetu Sayyidina Umar aweza kuzua tu? La, ila enao mategemeo makubwa alote, na kusiwe na mategemeo yoyote. Mtume atuambia alaikum bisunnati wa sunnatil khulafai rashidina. Kwa hivyo tarawehe ni raka 20. Asaib Ibn Yazid asema kanu yaqumuna ala ahdi Umara ibn al-Khattabi fi shahri Ramadhan bi 20 rak'atan. Wakati wa Sayyidina Umar watu wakiswali raka ngapi? Na tuwaona wenye kupiga mayowe kwamba bwana, hili jambo hakulifanya Mtume, hakulifanya masahaba. Ukimregesha hapa ukutolea hoja nyingine. Sawa, ni masahaba walioswalisha, alioswalisha nani? Ubay ibn Ka'b ndo alo imamu ni Ubay, aloweka ni Sayyidina Umar, wanaofuata ni mimi na wewe tutafanya nini? Wewe umempata Ubay, sisi tumempata masahaba. Kwa hivyo raka ni ngapi? 20. Na katika riwaya nyingine asema kana nasu yaqumuna fi zamani Umar ibn al-Khattab fi Ramadhan bi 23 raka'a. Walikuwa wakiswali raka ngapi? 23. Huku sema 20, huku 23. Ulama sema hazipingani. 20 ni tarawehe na 3 ni za witri. Kwa hivyo tumesoma ya kuwa swala ya tarawehe huswaliwa Ramadhani na huswaliwa kwa raka 4 4, 2 salamu na 2 watu wakapumzika, na raka zinazoswaliwa za tarawehe ngapi? 20. Ama wataka kuswali raka nyingine swali, lakini usiite tarawehe. Sunna swali sawa, qiyamul layli sawa, ita jina utakalo, lakini usilipe jina la nini? Ukiipa jina tarawehe swali 20. Ndio Sayyidina Umar alivyoswali, ndio masahaba walivyopokea mpaka Sayyidina Ali ibni Abi Talib siku moja katika khilafa yake Ramadhani atembea aona misikitini kwa wakataa, akamwombea dua Sayyidina Umar, nawwara Allahu dhariha Umar kama nawwara masajidana. Mwenyezi Mungu anawirishe kabri la Sayyidina Umar kama alivyonawirisha. Leo msikiti wetu huwa ng'ara kwa ajili ya nini hapa? Tunataka kuswali nini? Au ishai pia twaswali malanta ung'ari namna hii, lakini tarawehe na maji tutaletewa, mfungo mosi hatuletewi maji. Hii ni kwa ajili ya baraka ya Ramadhani na baraka ya tarawehe. Kwa hivyo ikhwatal iman, uko ndani ya Ramadhani usikose kuswali salatu tarawih, na hizi ndio itakuwa ni faida kwako hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika sunna, tuweze kufanya sunna baada ya kuwa tumekamilisha faradhi. Mwenyezi Mungu arahamu wazee wetu, ndugu zetu. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri. Mwenyezi Mungu atupe masikizano. Mwenyezi Mungu atupe umoja. Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye maradhi Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi yao, wenye biashara zilizoharibika Mwenyezi Mungu awatengezee, na ambao kwamba wenao mambo wanayataka Mwenyezi Mungu awatimizie insha Allahu Taala. Na sote kila mmoja na haja yake kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azikubali somu zetu, Mwenyezi Mungu azikubali swala zetu, Mwenyezi Mungu aikubali Qur'ani yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituondoshe katika dunia ila kwa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah mimi nimekoma na tumefuatana na ndugu zetu, tumekuja nao katika safari kama hii tukiwa na Al-Ustadh Ahmad Saad Bakhdar, huyu hapa nafikiri yeye kwenu ni maarufu. Ukimwona Ustadh Arif muangalie na yeye yuko hapa, tumefuatana naye ikiwa na safari hii tumepata bahati, tumefuatana na Ustadh Jailani yule pale. Wa alaikum salam. Tukiwa tuko na ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu Maulana Bilal Abdul Aziz, yule amekaa kwenye kiti tangu mwaka jana twashirikiana na yeye. Pia tuko na kijana wetu Ali Zainul Abidin.
Mtoto wa Said Muhsin Abu Alama, tukiwa tuko na mtoto wetu pia Isa Hassan. Hawa ndio watu tuliofuatana nao katika safari, wengine ni wenyeji, na inshallah kesho mutawasikia na wao kwa ajili wamekuja, na tushirikiane, tuje mapema ili tupate mingi kutoka kwao yalokuwa mazuri. Mimi leo nimewafungulia mlango tu, kesho wao wataogelea inshallah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.